Dulla Makabila anasema ameamua leo kumwagia maua yake ama kumpatia maua Harmonize. Ameshare picha ya Harmonize na Poshy Queen kwenye peji yake ya Instagram na kuandika, acha leo nimpe maua yake Konde. Mara nyingi kwa wasanii tunapojiingiza kwenye karia ya muziki, moja ya vitu ambavyo hufanya tufanikiwe ni kukubali kupoteza vitu tunavyovipenda kwa ajili ya kuwafurahisha watu wanaotupenda ambao ni mashabiki zetu. Maana yake unapokuwa msanii utakuta una mpenzi wako unampenda sana, ila unalazimika kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ni maarufu kwa sababu tu kapo yenu imepokelewa kiukubwa na inakupandisha value yako. Hivyo hauna jinsi kuachana hata na mtu unayempenda kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki, kwa kuwa na mahusiano ambayo yatakuongezea kitu kwenye karia yako na kukupandisha value yako pia kwa ujumla. Na hata msanii ambaye ni underground akiwa anataka kutoka kimuziki, utakuta management yake wazo la kwanza linalokuja kichwani ni kumtengenezea mazingira aonekane anatoka na star fulani mkubwa ili tu aweze kwenda mjini kwa haraka. Kwa nini nimesema yote hayo? Licha ya drama kuwa sehemu ya maisha yetu wasanii, ila Harmonize namuonaga ni mtu ambaye anakuaga serious sana na mahusiano yake. Yaani anaingiaga kichwa, miguu na kila kitu. Yaani mapenzi yake yanakuwa ya ukweli kabisa kwa wanawake wake, na huwa hajali hata mkimuona dhaifu, mshamba, potelea mbali. Yaani kwenye mapenzi mwana anakuaga Rajabu mpaka akishika mic ndo anarudi kuwa Harmonize, na anaweza asikuoneshe action yoyote ile, ila ukitizama tu jinsi anavyompenda na kumjali mpenzi wake mwenyewe unajikuta hutaki mazoea na Poshy Queen. Mara nyingi huwa wanaume tunakutana na tunapiga stories za mahusiano, ila mara kadhaa nilizopata bahati ya kukaa na Harmonize kupiga naye stories zinazohusiana na mahusiano ya kimapenzi, niliona kabisa naongea na mtu ambaye ana experience ya mahusiano na anawajua vizuri wanawake na hauna cha kumdanganya. Yani jamaa anaelezea vizuri mapenzi na anamuelezea vizuri mwanamke kuliko anavyoelezea muziki, na nilijifunza vitu kadhaa ingawa vingi nimesahau. Mwisho na kwa kipekee itoshe kusema mimi ni miongoni mwa mashabiki wa hii kapo na wakubali sana. Kwenye comments hapa Maarifa amekuja kucomment akiandika, mzee ulivyomuelezea kama umewahi kudate naye, ila safi na kuelewa kolabo lazima ipatikane. Dogo Janja akamwambia ya Mungu mengi japo pia ya shetani sio machache. So hao ni baadhi ya watu ambao wamepita kwenye sehemu ya comments baada ya Dulla Makabila kuja kuandika kwamba yeye ni fan, ni shabiki wa kapo hii ya Harmonize na Poshy Queen. Amemuelezea kwa namna ambavyo yeye anaona kwamba Harmonize akiamua kupenda waga anaingia na miguu yote miwili. Mahusiano mengi ya wasanii yanakuwaga ni kwa sababu tu tupelekane mjini, lakini jamaa yeye waga anaingia na kupenda mazima. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbusha kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get